Jua lilikuwa linazama taratibu nyuma ya vilima vya kijiji cha Mtoni, anga likiwa limepakwa rangi ya machungwa na dhahabu. Ndani ya kijiji hicho walikuwepo vijana wawili waliokuwa maarufu kwa urafiki wao, Amani na Shafiki. Walikuwa kama ndugu wa damu, ingawa walitoka familia tofauti. Walikutana kwa mara ya kwanza wakiwa na miaka 7 tu, siku ambayo mto uliokuwa karibu na kijiji ulifurika na kuharibu mashamba ya watu. Shafik alipokuwa akihangaika kuokoa kuku wa nyanya yake, alivutwa na maji yenye kasi. Wakati watu wakiogopa kumkaribia, Amani, bila kufikiria mara mbili, aliruka ndani ya maji na kumvuta hadi ufukweni. Tangu siku hiyo, walishikamana kama kivuli na mwili. Miaka ikasonga. Walicheza pamoja, walihangaika pamoja na hata walijulikana kama pacha wa mtoni kwa sababu ya ukaribu wao. Lakini nyuma ya tabasamu na michezo kulikuwa na siri ambazo hawakuwahi kuambiana. Mwaka walipofikisha miaka 18, maisha yao yakaanza kubadilika. Kijiji kilipata uvumi kuwa barabara mpya ingeunganisha Mtoni na mji mkubwa, jambo lililoleta matumaini na tamaa kwa vijana wengi. Hapo ndipo ndoto za Amani na Shafik zikaanza kutofautiana. Amani alikuwa na ndoto ya kuondoka kijijini, kusoma mjini na kurudi akiwa na elimu ya kuboresha maisha ya watu wa Mtoni. Shafik, kwa upande mwingine, alianza kuvutiwa na biashara zisizo halali ambazo zilianza kuingia kijijini kupitia wageni waliokuwa wakija kupima ardhi. Siku moja jioni, walipokuwa wamekaa kwenye kigoda karibu na mto wao wa utotoni, Amani alimwambia Shafik, "Mimi nataka kuondoka. Nataka kujaribu maisha mapya. Labda nitapata nafasi ya kuisomesha familia yangu." Lakini Shafiki alitabasamu kwa njia ya ajabu na kusema, "Kaka, dunia ya sasa haitaki wasomi peke yao. Wakati mwingine unahitaji kuipiga changa la macho ili upate unachotaka." Maneno hayo yalimchanganya Amani. Ndani ya miezi michache uvumi ukaenea kuwa kuna kundi la watu wanaojihusisha na biashara ya magendo kupitia mto. Kila mtu alihisi kuwa Shafiki alikuwa anajua zaidi ya anavyosema, lakini hakuna aliyethubutu kumuuliza moja kwa moja isipokuwa Amani. Baada ya mazungumzo yao kando ya mto, maisha ya Amani na Shafiki yakaanza kufuata njia mbili tofauti. Amani, kijana mnyenyekevu na mwenye bidii, alianza kujihusisha na kilimo cha mboga, mahindi na mpunga. Hakuchagua njia hiyo kwa sababu ilikuwa rahisi, bali kwa sababu aliipenda ardhi na aliamini mkono wa jasho ndio unaobeba baraka. Taratibu, watu wakaanza kumuheshimu kama kijana wa mfano. Mwezi ukapita, mwaka ukapita. Amani akanunua trekta dogo la kusaidia kulima, akaanza kufuga kuku na ng'ombe na hatimaye akaanza kujenga nyumba ya kisasa kijijini. Nyumba ambayo watu walikuwa wakiizungukia kila siku kuishangaa. Lakini yote haya hayakumfurahisha Shafik. Ndani ya moyo wake, urafiki ule wa utotoni ulikuwa umegeuka wivu wa siri. Hakupenda kuona Amani akipanda juu, wakati yeye akizidi kuzama kwenye biashara za magendo na pesa ya haraka ambazo hazidumu. Kilele cha mambo kilikuja pale Amani alipompata mchumba, Neema, nesi mrembo wa zahanati ya kijiji mwenye tabasamu la kutuliza roho. Neema alikuwa na roho safi na alipenda bidii ya Amani. Wawili hawa wakaanza kupanga harusi yao, jambo lililoongeza moto wa wivu kwa Shafik. Mpango wa giza la Shafik. Usiku moja, Shafik aliwaita vijana wanne kutoka kundi lake la magendo. Walipanga mpango wa kumteka Amani, sio kuwa ni kumuua, bali kumfanya apoteze kila alichojenga. Walimvizia Amani alipokuwa akitoka shambani jioni akiwa na pikipiki yake. Walimshika, wakamfunika uso na kumpeleka kwenye galala lililotelekezwa karibu na mto wa zamani. Ndani ya galala walimfanyia kitendo cha kikatili, lakini si cha kumuumiza peke yake. Walimrekodi video wakimfedhehesha kwa njia ya kumharibia heshima na maisha. Baada ya kila kitu, Shafik alimkaribia na sauti ya chini lakini yenye sumu.
Sasa sikiliza vizuri Amani, kama hutaniandikia nyumba yako kwa jina langu na kunipa mashamba yote ulionanunua, hii video itaenea, si kijiji tu kitakuchukia, hata mchumba wako hatokutaka. Wewe amua. Amani akiwa amefungwa mkono na machozi yakimtiririka, alijua maisha yake yameingia katika kivuli cheto. Alikumbuka siku za utoto wao na kujiuliza, huyu ndiye Shafiki yule niliyemwokoa mtoni miaka ile? Lakini moyoni aliapa jambo moja: hatokubali wema wake wa miaka mingi ukafunikwa na wivu wa rafiki aliyemsaliti.
Chupa ya sumu ilikuwa tayari imemgusa midomo. Dakika chache baadaye, ulimwengu wa Amani ulianza kuzama kwenye giza nene. Alisikia moyo wake ukipiga kwa kasi, pumzi ikipungua na mwili ukimlegea. Kitu cha mwisho alichokiona kabla ya kuzimia ni mvua ikipiga paa la makuti juu yake. Bahati ilikuja kama muujiza. Mzee Juma, mzee mwenye moyo wa huruma kutoka kijijini, alipita nyumbani kwa Amani akitaka kumpa mahindi kidogo. Alipofika, aliona mlango umeachwa wazi na Amani akiwa ameporomoka sakafuni, chupa ndogo ya plastiki ikiwa imetupwa karibu. Bila kuchelewa, Mzee Juma alipiga kelele kuomba msaada. Vijana wa kijiji wakamchukua haraka hadi hospitali ndogo ya wilaya. Hospitali na kesi ya kushangaza. Siku mbili baadaye, Amani aliamka kitandani hospitalini, mwili wake ukiwa dhaifu na koo likiwa kavu. Lakini alichosikia kutoka kwa muuguzi kilimchoma moyo zaidi. "Pole Amani, lakini kuna polisi wanataka kuzungumza nawe. Wanasema ni kosa la jinai kujaribu kujiua." Hata akiwa hajapata nguvu, maafisa wawili walikuja kumhoji. Walimuuliza maswali mengi, wakimwambia kuwa baada ya kupona anapaswa kufika kituoni kutoa maelezo rasmi. Amani alijisikia kama dunia nzima imemgeuka. Tayari hana mali, hana heshima, hana upendo. Sasa anashtakiwa kwa jaribio la kujiua. Siku ya kuondoka hospitali, alifuatwa na polisi hadi kituoni. Baada ya mahojiano, alitoka akiwa amechoka kiakili na kimwili. Lakini pale nje ya kituo, hatima yake ikabadilika. Mwanzo mpya. Mbele yake alisimama mwanaume wa umri wa makamu, mwenye sura ya upole, lakini macho ya mtu anayeona mbali. Alijitambulisha kama Bwana Kasim, mfanyabiashara kutoka mjini aliyekuja kijijini kununua mashamba. Baada ya mazungumzo mafupi, Kasimu akamwambia, "Nilisikia kuhusu maisha yako Amani. Najua bado una moyo wa kufanya kazi. Nataka unisimamie mashamba yangu mapya. Mimi nitakununulia hekari 5 ziwe zako. Hiyo ni zawadi ya kuanza upya." Amani alibaki kimya, machozi yakijaa. Hakuwa na mtu wa kumwamini tena, lakini maneno ya Kasim yalihisi kama mwanga mdogo uliopenyea kwenye giza refu. Alikubali. Kazi isiyo na usingizi. Maisha mapya ya Amani yalianza shambani. Hakukaa kijijini tena, alihamia karibu na mashamba. Alilala kwenye nyumba ndogo ya mabati, akiamka alfajiri na kulala usiku wa manane. Alifanya kazi kana kwamba maisha yake yote yalitegemea kila jembe alilopiga, kila mmea aliopanda. Kasim alimwona bidii yake na kumwongeza majukumu, huku mashamba ya Amani mwenyewe yakianza kustawi. Msimu wa kwanza, Amani alipata mavuno makubwa na alipouza akashika mikononi mwake milioni 10 za kwanza. Alipiga goti shambani akashukuru Mungu kwa sauti ya chini. Hakuishia hapo, aliongeza mashamba mengine, akapanda mazao tofauti na kila msimu ulibeba baraka mpya. Lakini kijijini habari zikaanza kufika. Watu walizungumza kwa sauti za kushangaza. "Huyu Amani yule tuliona ameporomoka, sasa anainuka tena na kwa kasi." Siku moja akiwa sokoni kuuza mazao, kijana mmoja akamnongoneza Shafiki habari hizo. Uso wa Shafiki ukabadilika. Hakutabasamu, hakusema neno, bali alisimama na kuanza kupanga safari. "Nitakwenda huko shambani, nataka kumwona Amani mwenyewe," alijisemea kwa sauti ya chini. Amani hakuwa akijua kuwa kivuli cha urafiki uliosalitiwa kilikuwa kinamfuata tena, lakini safari hii shamba lake ndilo lilikuwa jukwani la pambano jipya.
Jua lilikuwa linaelekea kutua pale Amani alipokuwa akipita shambani akikagua mimea iliyoshamiri.
Mawazo yake yalikuwa kwenye mpango wa msimu ujao. Hakujua kuwa kivuli cha jana kilikuwa kinamkaribia kimya kimya. Ghafla, mlango wa uzio wa shamba ulifunguliwa kwa nguvu. Alipotazama, alimwona Shafik akitembea taratibu akiwa amevalia shati jeupe safi na suruali ya bei ghali. Macho yake hayakuwa na furaha, yalibeba dharau na kejeli. Walisimama uso kwa uso, kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa. Shafik akaanza kwa sauti ya taratibu lakini yenye sumu. Hivi Amani, unadhani wewe unaweza kuondoka kutoka kwenye matope niliyokuacha, ukainuka tena na mimi nikutazame tu? Hata huu mafanikio yako si mali yako, ni kivuli cha rehema ya mtu mwingine. Wewe si chochote bila msaada. Unalima kama punda, lakini mwisho wa siku huna akili ya kutumia mali. Maneno hayo yakamchoma Amani kama kisu. Akahisi tumbo likimgeuka, miguu ikitetemeka, machozi yakajaa, na kwa mara ya kwanza tangu alipokutana tena, Amani akapiga magoti mbele ya Shafik. Kwa sauti ya kuumwa moyoni akasema, Shafik, nilikukosea nini? Uliniharibia maisha, ukanipokonya kila kitu, ukamchukua mchumba wangu, sasa tena unakuja kunidharau? Nionyeshe kosa langu, au kama ni deni sema nikulipe, lakini kwa nini uniachi niishi? Amani alizungumza huku machozi yakimdondoka moja baada ya jingine, moyo wake ukipiga haraka kana kwamba unataka kutoka kifuani. Lakini Shafiki hakutetemeka, badala yake alitabasamu kwa kejeli. Kosa lako ni moja tu, ulidhani unaweza kunipita. Hasira ilipuka. Maneno hayo yakamvunja Amani ndani kabisa. Ghafla machozi yake yakakauka na kugeuka kuwa hasira kali. Alinyanyuka ghafla, akachukua vyeko na kuanza kuvikunja mikononi mwake kwa nguvu. Ondoka hapa Shafiki, ukisogea hatua moja tu nitavuna mazao haya yote sasa hivi na kuiangamiza mbele yako. Shafiki akacheka kwa dharau, lakini kabla hajajibu, Amani akakata mimea michache kwa hasira, ishara ya kuonyesha kuwa alikuwa tayari kufanya chochote. Amani hakuweza kumgusa, lakini moyo wake ulikuwa tayari umeshaharibika. Kipigo cha mwisho. Siku mbili baadaye, Boss Kasim alifika shambani. Alikuwa amesikia taarifa kuhusu vurugu kati ya Amani na Shafiki, lakini Kasim hakutaka maelezo yoyote. Alimkazia macho Amani kisha akasema kwa baridi, kuanzia leo sitaki kukuona tena kwenye mashamba yangu. Hizi ekari 5 nilizokupa zinarudi kwangu, na hizi ekari 20 ulizonunua na ulizokodi zinakuwa mali yangu kama fidia. Ondoka hapa kabla sijakufanya kitu kitakachokufanya utamani usingeishi. Maneno hayo yakamgonga Amani kama radi ya pili. Alijaribu kuzungumza lakini Kasima alimkatisha kwa mkono kisha akaongeza, na kwa ajili ya kazi hizi Shafiki ndiye msimamizi mke wa mashamba yote. Shafiki aliyekuwa akisimama upande wa Kasimu alitabasamu kwa ushindi wa ajabu sana. Alimwangalia Amani kana kwamba anasema, hii ndiyo mwisho wako. Amani alitoka shambani taratibu, akihisi miguu yake mizito kama mawe. Moyo wake ulijaa huzuni na hasira isiyo na mahali pa kwenda. Lakini moyoni wazo moja likaanza kuchipua: nitarudi, na nikirudi dunia itajua Amani ni nani.
Baada ya kufukuzwa kwenye mashamba na kupokonywa kila kitu, Amani alijikuta akitembea bila malengo kwenye barabara ya vumbi. Aliangalia nyuma kwa mara ya mwisho, akayaona mashamba aliyoyapenda yakiwa chini ya milki ya Shafiki. Alijua hapa hakukuwa tena mahali pake. Alichukua uamuzi wa kuondoka kabisa kwenye kijiji cha Mtoni. Safari yake ilimfikisha kijiji cha mbali, kijiji ambacho hakumjua mtu hata mmoja. Alikodisha kibanda cha udongo pembeni ya mto, akianza maisha mapya kutoka sifuri. Mapambano ya mwanzo. Hapa maisha hayakuwa rahisi. Alilima kwa mikono yake bila trekta, akipanda mbegu chache za maharagwe na mahindi. Mara nyingi alilala njaa, lakini moyoni alijua Mungu hamsahau mja anayepambana. Miezi michache baadaye, mvua ikawa nzuri, mazao yakastawi vizuri. Mkulima mmoja mkubwa wa kijiji hicho, Mzee Majaliwa, aliona bidii ya Amani na kumsaidia kwa kumpa mbegu bora na kumkodishia shamba kubwa kwa bei ya chini sana. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Amani alianza kutabasamu tena. Hakusimama hapo, alianza pia kufuga mbuzi na kuku. Baraka zikamiminika na soko likampenda kwa sababu ya ubora wa mazao yake. Ndani ya miaka miwili tu, Amani alikuwa ameweka msingi wa nyumba mpya na alikuwa na mashamba kadhaa aliyoyanunua kwa jina lake. Habari zinasafiri.
Wakati huo huo, upande wa kijiji cha Mtoni, mambo hayakuwa kama Shafiki alivyotarajia. Ingawa alikuwa amepewa usimamizi wa mashamba na Boss Kasim, ukweli ni kwamba Shafiki hakuwa na nidhamu wala maarifa ya kusimamia kilimo. Alikuwa kijana aliyependa starehe, mtelezo wa maisha na alihisi pesa zinapaswa kutumika haraka kuliko zinavyopatikana. Hakuwa shambani mara nyingi, muda mwingi alitumia mjini, kwenye vilabu na maeneo ya anasa. Mashamba yakaanza kudorora, mimea ilikufa kwa kukosa maji, wafanyakazi walikimbia kwa kukosa mishahara na hasara kubwa ikaanza kuingia. Siri chafu. Ndani ya kijiji tetesi zikaanza kusambaa. Zilisema kuwa Boss Kasim alianza kumpa Shafik pesa nyingi zaidi, sio kwa sababu ya kazi nzuri, bali kwa sababu ya uhusiano wa aibu. Watu walianza kunong'ona, huyo Shafik sasa si msimamizi tu, anatembea na bosi wake. Si unajua tabia ya Kasim, anapenda kuwatumia vijana wa kiume. Sasa amemteka Shafik kwa pesa. Wengine walidai walimuona Shafiki akienda mjini na Kasim mara kwa mara, na alipoonekana kijijini alikuwa na vitu vipya, simu ghali, nguo za kifahari, lakini mashamba yaliyosimamia yalikuwa yameharibika. Ndani ya mioyo ya watu, heshima ya Shafiki ilianza kuyeyuka taratibu. Wengine walimcheka, wengine walimchukia kimya kimya. Baraka za Mungu kwa Amani. Upande wa kijiji kipya, Mungu aliendelea kumbariki Amani. Aliweka mfumo wa umwagiliaji, akaajiri vijana kadhaa wa kijiji na kuanzisha mradi wa bustani za mboga ambazo zilivutia wateja kutoka maeneo mbalimbali. Wakati mavuno makubwa yalipokuja, Amani alipata faida kubwa zaidi alivyowahi kufikiria. Sasa alikuwa na magari mawili ya kusafirisha mazao, nyumba kubwa ya kisasa na akaanza kusaidia yatima na maskini wa kijiji. Habari za ustawi wake zikafika hadi Mtoni, zikipitia masoko na wafanyabiashara wa nafaka na zikamfikia masikio ya Shafiki. Alipoyasikia, moyo wake ulijaa moto wa wivu uliokolea zaidi ya mwanzo. Shafiki anatikisika. Shafiki alianza kukosa usingizi. Kila alipomfikiria Amani, aliona picha ya kijana aliyemharibu maisha akirudi na kustawi mara dufu, huku mashamba aliyosimamia yakizidi kuporomoka. Alihisi heshima yake ikipotea, na moyoni akapanga safari nyingine, safari ya kwenda kijiji kipya cha Amani, safari ambayo haikuwa na nia ya kutembelea, bali kuharibu tena.
Miezi kadhaa ilipita tangu Amani ahame kijiji cha zamani na kuanza maisha mapya. Mungu alimbariki mno, alipata mashamba makubwa zaidi, mavuno ya kuvutia na akaingia kwenye biashara ya mazao kwa kiwango cha kitaifa. Watu walimshangaa jinsi kijana huyu aliyewahi kuishi kwenye kivuli cha fedheha sasa anavyosimama kama simba mbele ya dhoruba za maisha. Lakini Amani hakusahau machungu aliyowahi kupitia. Alipoanza ujenzi wa nyumba yake ya ghorofa kijijini, usalama uliwekwa mkali. Walinzi waliokuwa na bunduki usiku na mchana, taa kali zikimulika maeneo yote, na hata jirani walihisi kama kasri hilo ni ngome isiyopenyeka. Siku moja akiwa anasimamia mafundi, gari lake jeupe la kifahari likapita kwenye barabara ya vumbi kuelekea duka la vifaa. Ghafla macho yake yakamwona mtu aliyekuwa akitembea taratibu, mwili umekonda kupita maelezo, ngozi imeshikamana na mifupa na sura imejaa maumivu yasiyoelezeka. Alipomtazama vizuri, moyo wake ulishtuka. Ni Shafik. Shafik alipomwona gari la Amani, uso wake ulibadilika, macho yakijaa machozi. Kwa mshindo akaanguka magotini pale katikati ya barabara, vumbi likampurika. Amani akasimamisha gari. Kwa sauti dhaifu iliyochanganyika na kilio, Shafik alianza kusema, "Bro, Amani, naomba unisamehe. Nilikuumiza sana, nilikuua moyo wako, nilikufanyia maovu ambayo hata shetani angeogopa kuyaona, lakini yote yamenirudia. Kila tone la damu la machozi yako limenipiga mara elfu." Amani akashuka taratibu akimwangalia kwa ukimya, moyo wake ukigongana na hasira za zamani. Shafiki akaendelea, sauti ikitetemeka. "Baada ya kuchukua kila kitu chako, mke kaniacha. Yule Neema alizaa watoto wawili, lakini wote hawana akili timamu, hawajui hata kuita baba. Wote wapo kwenye mateso makali. Mimi nimeathirika na ukimwi,
Na nilipogundua, watu wote walinikimbia, hata bosi niliyemtegemea akanigeuza, akanitumia kama mke wake. Nilivumilia kwa tamaa ya pesa, lakini mwisho akanitupa nje kama mfuko wa taka. Leo sina chochote, sina mtu, nimebaki kivuli cha mwanadamu. Amani akahisi koo likikauka. Hata waliokuwa wakiangalia kwa mbali walinyamaza. Shafiki akavuta pumzi kwa nguvu, akainua macho yake yenye machozi akisema, ndio maana nimekuja hapa leo, si kwa kuomba pesa, bali naomba unisamehe. Hata nikifa leo, roho yangu ipumzike ikijua nilijaribu kurudisha heshima niliyoipoteza mbele yako. Bro, unajua nini? Nilikuona kama adui, kumbe wewe ulikuwa daraja langu la neema. Amani akabaki kimya, macho yakimlengalenga. Akasogea karibu, lakini moyo wake ulikuwa na vita, msamaha au kumbukumbu ya maumivu. Naomba kwa leo tuishie hapa, na ningependa kujua kutoka kwako wewe msikilizaji. Je, Shafik asamehewe au la? Je, kama ingekuwa wewe, ungemsamehe au usingemsamehe? Na kama unadhani hii hadithi tuendelee nayo, pia tunaweza fanya hivyo. Asante, naomba msiache kusubscribe hapo chini, kulike na kucomment pia, nawapenda.